Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tunaona mwenzetu bado upo kwenye mapambano, na mapambano yalivyoenda vizuri zaidi, tukaweza kuona bwana umepata nafasi bwana na kaka yetu bwana Alikiba, the king.
Ndio. Bwana we.
Tukajiuliza huyu jamaa huyu kaingiaje pale kwa Alikiba?
Mfalme
Unajua Alikiba ni mtu fulani wa low key sana.
sana sana, hazoeleki, sio wepesi.
Ili kupa wepesi gani yani? Mm.
Mimi niseme inawezekana ni bahati ya maana tuseme sana, inawezekana ni bahati.
Mm. Mm.
Alikiba anaangalia wasanii wengi wa comedy, lakini miongoni mwa wasanii wa comedy anaoangalia Nanga anampenda.
Mm. Mm.
Ya, nilipata kulithibitisha hilo nilipokutana naye mara ya kwanza.
Mhm.
Ya, I think kama kumbukumbu yangu iko vizuri ni Ikulu, kama sio Morogoro.
Mm.
Tulikutana kwa jambo la Vunja Bei Morogoro, lakini pia tulikutana Ikulu.
Mm.
Ya, aliniambia kwamba napenda unachokifanya, sanaa yako iko tofauti, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Mm.
Simama humo unakosimamia.
Okay.
Ya, ni muda mrefu sana.
Mm.
Lakini kufanya naye kazi nilianza naye kwenye Ubuyu.
Mm, niliona.
Ya, alinipigia simu kwenye Ubuyu.
Mm.
Tena sio kanipigia simu na tufanye kazi, alinipigia simu na kutumia nyimbo, sikiliza, andika hadithi.
Mm. Eh?
Naambia
Yaani wewe ndio uandike.
na kutumia nyimbo, sikiliza, andika hadithi.
Halo.
Mimi nikasema ya.
Eh.
Akatuma nyimbo ile nikaisikiliza. Nikamwambia sasa mbona inafanya hivi na hivi na hivi na hivi? Ah, ndio hivyo inavyotakiwa eh. Ndio inatakiwa ishutiwe. Nikamwambia sasa ni shoot inatakiwa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Sio hawa wanaoshuti, wewe ndio utakayeshuti na timu yako.
Ah, ah.
Ndio maana naona bwana Shafii, unaona hakuwa anahitaji watu wengi.
Mm.
Nikasema basi sawa. Ndio kuanzia pale mimi na yule bro tukawa hivyo tukikutana.
Mm.
Ni mtu ambaye hata kama sikumuona ni lazima atanishtua, dogo vipi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Ni mtu ambaye ukiwa na changamoto moja mbili tatu kuclear kwake rahisi.
Mm.
Kama kuna sehemu umeenda, yani kama kuna sehemu umeenda yeye yupo, akiondoka lazima uulize uko sawa.
So shida zake. Eh. Eh.
Yani ni mtu fulani hivi hawezi kukuacha kwenye majanga.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya Alikiba na wasanii wengine. Maana tumeona kwenye list yako na wasanii wengi tofauti tofauti ambao umefanya nao kazi.
Wengi. Kuna watu, unajua changamoto ya kufanya kazi na wasanii, sio kila msanii unazungumza naye yeye.
Mm.
Kuna muda msanii anakuhitaji wewe, lakini kupitia director wake.
Sure.
Kwa hiyo budget anampa director, director ndo anakulipa wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna muda hata unaweza usimkaribie msanii, lakini yeye anakukubali, ila kuna mipaka.
Ila
Sio bwana watu wa brand,
anakwambia hapa mimi ndo manager, ukitaka kukutana na huyu ufikie kwanza kwa mm.
yani kuna mipaka imetengenezwa. Kwa hiyo unafanya kazi yako, ukimaliza unaondoka.
Mm.
Lakini tofauti wa hali ni kwamba mara nyingi ninachokifanya jukumu ananipa. Hata hii ya Rafiki nilifika set, Kapasta akaanza kunisikilizisha nyimbo kujua idea itakuwaje, sio, unanielewa?
Mm. Mm. Okay.
Yes. Kwa nilivyosikiliza kama sasa mbona Rafiki yuko hivi na hivi na hivi na hivi, akaniambia hata director ndo aliwaza hivyo. Kwa hiyo tunafanyaje hapa, tutafute bao hivi na hivi na hivi, ndio kweli tukatafuta location pale Mwananyamala tukiwa na dai, jambo limekamilika.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Basi mimi nikupe hongera kwenye hilo.
Asante sana.
Okay, na tunaona sasa hivi kidogo game inaenda kupendeza zaidi, ingemaanisha kupendeza, kila msanii anajaribu kutafuta engo yake ya kuweza kutengeneza muziki wake kuwa bora na kuwachukua baadhi ya macomedians kama nyie kuweza kusupport kile alichokifanya.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi nyie, unajua zamani ilikuwa mwigizaji kumkuta kwenye collaboration ya nyimbo inakuwa ni ngumu kidogo.
Ndio.
Unakuta Bongo Movie wamejiweka kivyao, alafu na huku Bongo Flava kivyao.
Wamekaa pale, ndio.
Sasa hivi utofauti ukoje kwenye industry, kwenye in terms of tunaona yani comedy sasa hivi naona mnatumika sana kwa wanamuziki.
Comedy imekuwa na power. Yeah, comedy imekuwa na power sana. Comedy imekuwa na power kwa sababu wasanii wa comedy kwanza wana namba kubwa kuliko wasanii wa movie.
Mm. Really?
Alafu wasanii wa comedy wanafanya matukio kila siku kuliko watu wa movie.
Mm.
Najua watu wa movie ni mpaka series zitoke, kupromote series zao, lakini mtu mfano kama Ndutu kila siku inaenda kwa Mungu ni lazima aposti jambo.
Mm. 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 Yeah, sure.
Yaani kwa siku anaposti content 4 mpaka 5.
Mm.
Sio, unanielewa? Mtu wa movie anasubiria, anaruka Alhamisi ndio aanze kuposti vipande vyake vya Alhamisi. Alafu endorsement nyingi zinaenda kwa wasanii wa comedy.
Wa comedian, yes.
Comedy sasa hivi, comedy imekuwa na hela, comedy imekuwa na, yani kiuhalisia kama wasanii wa muziki wakilala tu wameumia.
Mm. Okay, hapo hapo kiuhalisia wasanii wa muziki na vingine vingine ulivyozungumza.
Ndio.
Nakumbuka ni Clam ya mwisho ishakuwa na video yake moja iliyohojiwa na media fulani, akasema yeye ni kati ya miongoni mwa comedian ambaye anatengeneza pesa zaidi kuliko wengine.
Mimi binafsi namfahamu Clam, sijui kama ni comedian.
Okay.
Toka namjua, sijui kama ni comedian.
Okay.
Lakini akisema kama ni comedian ana pesa kuliko mtu mwingine, muongo. Ya muongo. Kwa sababu
Maana tunataka tujue, maana kwenye game inakaaje na benefits zake.
tukizungumzia comedy, yani ndio nasema muongo kwa sababu, nasema muongo kwa sababu gari anayomiliki Koi ni la mwaka wa mbele kuliko gari zake anazomiliki yeye.
La Clam.
Thamani ya gari ya Koi na gari zake zote mbili zile, ndio tunasema thamani ya gari ya Koi, thamani ya gari ya Koi na gari zake zote mbili haziwezi kuingia kwenye gari moja ya Koi.
Maana mwisho wa siku tunataka kujua ukweli bwana. Tukawakaba hapa.
Anapoishi Koi, yeye hawezi kuishi hapo. Sijui unanielewa. Hela anayotengeneza Koi, yeye hawezi kutengeneza hela hiyo.
Okay.
Platform anayomiliki Koi hawezi kutengeneza platform kama hiyo. Vitu anavyomiliki Koi hawezi kufanya kitu kama hicho.
Klamu.
Kwa hiyo ni heri nisimame niseme Koi anaweza akawa miongoni mwa comedian wenye hela, basi Coy Mzungu. Sijui unanielewa.
Okay, okay.
Hapo sijamzungumzia Joti, hapo sijamzungumzia Mpoki, hapo sijamzungumzia Masanja, nimewazungumzia hawa ambao wana trend. Sio maana yake.
Sure.
Lakini tusisahau Clam ni msanii. Yaani mbali na yeye anasema ni comedian, ni msanii. Wasanii wanapenda kutrendi, wasanii wanapenda kuzungumziwa. Kwa hiyo huenda ni tekniki ya biashara yake kwa kile anachokizungumza.
Okay, okay.
Yeah.
Maana unajua inafika stage, kuna muda mashabiki kama tutakuwa tunachanganyikiwa hivi, kwa sababu kwenye ukweli ni bora mtu uzungumze ukweli. Maana ndo baadaye wasanii tukipitia comments wanalalamika kwamba nyie mnajitamba mna hela mkija kuumwa.
Taumwa na watu ndio wanatusubiria hapo tu.
Hapo utaumwa mzee, ona kitambi kimekaa kushoto huku, mnaanza kutuchangisha sasa.
Bana, na watu wanatusubiria hapo tu, watu wanatusubiria hapo, na mimi inanikwaza sana, yani inanikwaza. Mtu unapopata nafasi ya kufanya kitu basi tuwe na akiba. Hii biashara ya kuwasumbua wananchi na haijakaa sawa.
Haijakaa sawa. Okay, tumeweza kuona kwamba umefanya kazi kubwa, ukaja ukapata platform hadi ya kuja kukutana na Mheshimiwa Rais, naona pale ndio ukubwa ukazidi kuongezeka na hata deals zingine au endorsement zingine zikazidi kukuamini zaidi.
Ndio. Ndio. Zikatokea
Mimi nilikuwa nataka nijue, maana unajua kuna mtu mwingine pale anakuambia unapojipata ndio muda wa kujitengenezea sasa mazingira mengine.
kabisa.
Pengine wewe hapa Nanga, out of comedies, out of series tunaweza kuona upo, pengine umepanga labda kuja kufanya biashara aina gani, labda sisi kama mashabiki tuje kukusupport.
Mimi nafanya vitu vingi na mashabiki wananisupport.
Okay.
Vitu vingi sana. Ila jambo kubwa ambalo nalofanya mimi nafanya filamu.
Okay.
Yaani mimi sijatoka kwenye career yangu. Nina vitu vingi nje ya hiki ninachokifanya. Kitu ambacho mimi changamoto yangu kutaja ninavyovifanya au ninavyovimiliki ni shida. Lakini viko vingi kwa kweli, viko vingi,
Ah, mzee baba bana, eh? Tu support sisi mashabiki tuje.
viko vingi. Kile ambacho nitapaswa kuwaambia mimi nitawaambia, lakini vile ambavyo vinatakiwa viende. Watu wenyewe sasa hivi simuona biashara yako iko wapi, tuje tukusalimie. Kwa hiyo vitu viko vingi, viko vingi tunavifanya. Ya, kwa hiyo vile ambavyo vitawekwa wazi nitaweka, lakini vile ambavyo nitaacha viende, Mungu na binadamu nitaviacha, lakini sana inalipa. Wow.
Okay. Mimi nashukuru sana. Kuna hii hapa nilikuwa nataka nifahamu, comedians mmepewa ukubwa sana na watu wamepokea yani katika kiukubwa zaidi. Pengine maisha yako ya nyumbani unayoishi, familia inayokuzunguka au ndugu jamaa na marafiki pale unapokaa, wana support vipi?
Ndio. Yeah.
Yani unajua kuna ile umeingia mtaani, maisha yako yanakuwa ni magumu sana hapa mtaani kwamba nafika stage hata dukani uendi, nanga yule pale, unajua zile, au ni ile kawaida tu kwamba bwana wana fresh fresh ni aje hivyo.
Yeah. Ya, mimi ninapoishi, wewe shahidi umekuja barabarani, mimi ninapoishi naishi tofauti sana. Ya, mimi watu wanafahamu sehemu ninakofanyia kazi.
Okay.
Hamna mtu anafahamu sehemu mimi naishi. Lakini uzuri wa sehemu ninakofanyia kazi, kwa sababu niko karibu na jamii, watu wananipokea kwa ukubwa kweli kweli. Yaani hakuna sehemu unajisikia raha. Unajua mimi ndio miongoni mwa msanii ambaye wasanii wenzangu wanachukia kila siku ukiwepo wewe. Kwani unakaa mbali?
Kwa kweli.
Unakaa mbali, buza mbali, lakini na enjoy kwa sababu ya jamii ninayokutana nayo. Kwanza iko humble, na ni watu ambao wananisapoti kwa kila namna. Unajua Sinza, Mbezi Beach, Mbezi ya chini, sijui kule kuishi gharama.
Sio kwamba tuwezi kuafford, lakini sisi ni watu wa matukio ya haraka. Mimi sasa hivi ukiniambia nyumba nilipie 300,000 alafu niingize content mbili unanichanganya. Sio, unanielewa?
Okay, nakuelewa.
Lakini hapa naweza nikapata nyumba muda wowote saa yoyote for free. Sio, unanielewa?
For free.
Yaani ni kwamba nataka kuigiza nyumba hiyo hapa pembeni. Naenda tu naongea na huyu mzee, bana, usiku nataka niigize. Yeye ataniambia tu sasa chumbani kwangu utakiwe kuigiza. Ila sebleni, uani, vyumba vya watoto si wapi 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 kote huko utafanya vurugu. Ila chumbani kwangu usije. Sio, unaelewa? Unafanya bwana nataka niigize barazani saa 8 usiku, unamwambia tu bwana mzee umelala, ila saa 8 hapa niko na jambo nataka nilifanya, haina shida, unafanya.
No.
Kwa hiyo huku kuna wepesi wa location.
Okay.
Yeah, halafu hata watu wake ni wana support. Kwenda kuifunga barabara Kariakoo sio kitu chepesi, lakini kuifunga barabara Buza ni rahisi. Yaani mimi nikisimama Buza nikisema nafunga eneo hili na shuti. Yaani hata wale bodaboda, yani bodaboda sio nani wanakuwa support.
Nanga. Okay.
Kwamba wewe hamna kupita zunguka kule. Hapa nanga na shoot, sio unaelewa? Sehemu nyingine mpaka uende kibali polisi, uende ukachukue mapolisi, wachukue hapa, lakini hapa jamii ile inakuwa walinzi. Kwa hiyo mimi huko naishi vizuri zaidi kuliko sehemu nyingine.
No, okay. Okay, kwa jamii yetu iko poa kwa ina support kabisa.
Ina support sana ya
Deep down mi kwa sababu ninakufahamu kidogo, pengine ningependa kufahamu kwa sasa hivi Nanga, watu wanaoa Nanga.
ni sana hivi kwa shule ya madirisha.
Madirisha kaoa Nanga.
Madirisha kachukua Masai bana. Safi. Shout out kwa madirisha, safi sana. Sawa.
Sasa Nanga vipi ndugu yetu?
Mimi bwana nitaoa kwa sababu niko na mwanamke ambaye nampenda, naishi naye. Kwa hiyo nitaoa.
Mashallah.
Ila sio rahisi kama wanavyofikiria, ila nitaoa. Sitamani kilichotokea, mimi nishaoa, ndoa yangu ikavunjika. Kwa hiyo sitamani yaliyotokea mwanzo basi aje yatokee tena.
Nirudie tena.
Kwa natamani mwenzangu awe sawa, mimi niwe sawa, alafu kila mtu hata kama inatokea sasa la kutokea uwe hauna pa kukimbilia.
Kubaliane.
Mara kwanza utasema maisha yalikuwa hivi na hivi na hivi, lakini this time unakuwa una uongo mwingine. Kwa hiyo nitaoa. Wakusmata anaoa mwezi wa 8. Kwa hiyo ngoja tumalize Wakusmata afu mimi nitawatangazia.
Kikawaida kuna wale wana ambao wanapenda kuchangiwa wao kwenye harusi, ila wao kuwachangia wenzao hawapendi. Au unawadefine vipi hao?
Kwanza kuchangiana shughuli sio mchongo mzuri. Ingawa nitawatumia barua mchange, lakini sio mchongo mzuri. Ni system ambao wameitengeneza. Mimi nilivyoa mara kwanza sijaomba mchango kwa mtu yoyote. Mimi niliwapa kadi ya mwaliko tu waje ukumbini, walikula wakasaza, wakanywa, wakalewa, na ndoa yangu haikudumu.
Nanga.
Unaona bwana, ehe. Yaani mchango haijakaa sawa kwa sababu unajua kitu kama ndoa ni furaha yenu. Ni nyinyi wawili mmejipanga, mna jambo lenu, mmeamua kutushirikisha sisi. Sisi kama watazamaji tunatakiwa tuje tule, tunywe, tuenjoy. Nyinyi maisha yenu ya watu wawili mnaoenda kuishi
Kwa hiyo unamsupport ni wa Mitego.
sana sana, lakini sasa jamii iliyotuzunguka haihitaji kitu kama hicho, na sisi ndo tuko na watu. Sasa hivi mimi nisipomchangia madirisha nitaonekana kuna namna najibrandi au kuna namna nawavimbia wenzangu.
No, okay.
Kwa hiyo itabidi kwamba madirisha tunachanga ili mradi na mimi nikiwa na jambo langu anichangie, lakini haiko sawa.
No, okay, sawa. Unajua katika jamii inayozunguka tunakutana na watu tofauti tofauti.